Na tukisalia mtazamaji na masuala ya masomo, ni kwamba mashirika na kampuni za kibinafsi zimeanzisha mchakato wa kuzisaidia baadhi ya shule kwa chakula cha mchana pamoja na harakati za kidijitali ili kuwawezesha wanafunzi wengi kuendeleza masomo yao kidijitali. Mchakato huo, mtazamaji, unalenga kuimarisha uwezo wa watoto, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata lishe pamoja na ujuzi wa kidijitali ambao wanahitaji ili kustawi. Wanafunzi waliojiandikisha katika programu za mafunzo ya kidijitali watapata mlo wa kila siku pamoja na mazingira wezeshi ya kujifunza kwa ufanisi. Mashirika haya yataleta maabara yake kompyuta ambazo zinatumia nishati ya jua kwa shule hizo ili kuanzisha masomo ya msingi haswa katika maeneo ya Gatina na Ngunyumu jijini Nairobi.
The impact will be seen in the community from the very first day. So today, the grade 9 students will start their computer literacy classes. However, they will take that knowledge home. So it's not only just about the numbers and the metrics, it's about improving the quality of life for these children.
In school, it teaches learners to be creative, to use technology effectively and responsibly. So when they are living here, they are already equipped with schools and the skills, sorry, and these skills are just to make them access the future and access the world. They'll not be left out.